Shout yes. Thank you, Jesus. You are worthy, my Father. Father, we give you glory, we give you honor. We worship you, Lord. We acknowledge you, my Father. Tufinyange jinsi upendavyo Bwana. You are worthy, you are worthy, you are worthy, Lord of my God. We humble before you, Lord. We glorify you, my Siwezi. Hello, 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 hello.
Hello, hello, hello.
Tawala.
Reign on.
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
In the name of Jesus Christ,
hakuna aliye kama wewe.
there is no one who is like you.
Tunakusifu, tunakuabudu mahali hapa.
We have worshipped you and praised you here.
Ni wewe tegemeo letu.
You are our refuge.
Nena nami kupitia kwa kanisa lako.
Speak to me through your church.
Fungua roho zao
Open their hearts
wakasikia neno lako.
that they may hear your word.
Wakati wa zamani ulitumia makuhani na manabii,
In the days of old, you use priests and prophets.
nitumie nikanene mausia yako.
Use me to speak your divine oracle.
Mimi ni chombo nahitaji kutumika sana.
I am your vessel, I need to be used of you.
Neema ikapite, fungua kinywa changu nikanene kutoka kwako.
May grace come upon us. Open my mouth that I may speak out of you.
Asante Bwana wa majeshi, asante kwa nguvu za Roho Mtakatifu, asante kwa neno lako, asante kwa nafasi hii.
Thank you, Lord of hosts. Thank you for the power of the Holy Spirit. Thank you for your word. Thank you for this opportunity.
Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.
In the name of Jesus, we believe and pray. Amen.
Shangilia Bwana.
Appreciate the Lord.
Glory, glory, glory,
Glory, glory, glory, glory.
tuombe korona dunia.
In heaven and on earth.
Haleluya, Yesu ni Bwana
Hallelujah. Jesus is Lord.
leo na hata milele,
Today and forevermore.
habadiliki,
He never changes.
anainua, anabadilisha.
He lifts. He changes.
Yeye ni jemedari wa majemedari,
He is the captain of hosts.
ni Bwana wa mabwana, ni Mungu wa miungu, Mfalme wa amani,
He is the Lord of lords. He is the God of all gods and the King of peace.
Mungu wa upendo.
God of love.
Hakuna mwingine kama yeye.
There is no one like him.
Ni yeye kimbilio,
He is our refuge,
ngome na msaada wa karibu.
the stronghold and our present help.
Asante.
Thank you.
Amen.
Amen.
Piga Yesu makofi.
Put your hands together for Jesus.
Asante waimbaji.
Thank you, praise and worship.
Mungu awabariki.
God bless.
Ni wakati wa neno.
It is time for the word of God.
Ujumbe wa leo, Mungu mponyaji wa ajabu.
Our message today is
Mungu ni mponyaji wa ajabu.
God is a wonderful healer.
Kwa lugha nyingine, Yesu ni mponyaji.
In other words, Jesus is a healer.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo nataka tuende moja kwa moja
And so I want us to go straight
katika neno la Mungu.
to the Word of God.
Mathayo 9 mstari wa 27 pale 27.
Matthew 9 verse 27.
Nataka tuende moja kwa moja ukaone hiyo neno la Mungu.
I want us to see the Word of God.
Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, uturehemu, mwana wa Daudi. Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza
kufanya hili?
As Jesus.
Wakamwambia, naam Bwana. Ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadiri ya imani yenu mpate, yaani mpate.
Amen.
Bwana bariki neno lake.
May the Lord bless his word.
Hapa ni vipofu wawili,
These are two blind men.
ni watu walikuwa hawana macho
They are men who could not see.
na walikuwa hawaoni kabisa,
They could not totally see anything.
na wakamwendea Yesu.
And they both went to Jesus.
Yesu akawaona,
And Jesus saw them.
na wale watu wakasemezana, wakasema tumwendee Yesu.
And the two men conversed. They said, let us go to Jesus.
Wakasema, Yesu mwana wa Daudi uturehemu.
They said, Jesus, Son of David, have mercy on us.
Yesu mwana wa Daudi uturehemu.
Jesus, Son of David, have mercy on us.
Akauliza, mnaamini?
Then Jesus told them, do you believe?
Akauliza, mnaamini hiyo ninaiweza kufanya mimi?
Jesus asked them, do you believe that I am able to do this?
Wakasema tunaamini.
They said, we believe.
Akawafuata
Then Jesus followed them
na akawagusa na mikono yake
and touched them with his own hands, and they received their healing.
na wakapata kuona. Yesu ni mponyaji.
Jesus is a healer.
Mungu ni mponyaji wa ajabu.
God is an amazing healer.
Mungu anaweza kukuponya wewe.
God can be able to heal you.
Yesu anaweza mambo yote.
Jesus is able to do anything.
Hao ni watu walikuwa vipofu
These were men who were blind.
na walikuwa hawaoni, lakini akawarehemu,
They could not see. But he had mercy on them.
akawagusa na wakapata kuona.
He touched them. They received their healing.
Kitu kinatakikana kwetu ni kuamini.
What is expected from us is to believe.
Ukiamini kitu kinaenda kutendeka katika maisha yako.
When you believe, something will happen in your life.
Unaweza kuwa sasa hivi wewe ni mgonjwa,
And right now you might be sick.
ukimwamini Yesu
If you believe Jesus, he will heal you right now.
anakuponya sasa hivi. Mungu ni mponyaji wa ajabu.
Jesus and God is an amazing healer.
Wote walikutana na Mungu,
All of them met God.
aliwaponya wote.
They were healed, all of them.
Vipofu wawili wakapata kuona
The two blind men received their healing.
na wakaona vizuri,
And they could see very well.
na kukawa na mshangao mkubwa sana.
And people wondered so much.
Nataka tusome pale 35, soma Kiingereza.
I want us to read verse 35. The Bible says, Jesus went through all the towns and villages, teaching in their synagogues, preaching the good news of the kingdom, and healing every disease and the sickness.
Amina.
Amen.
Yes, naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagoge yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Amen.
Bwana abariki neno lake.
May the Lord bless his word.
Hapa tunaona Yesu mwenyewe
We can see Jesus himself.
alikuwa anatembea vijijini akifundisha watu na akihubiri habari njema ya ufalme wa mbinguni,
He went through the villages, teaching the people and preaching the good news of the kingdom of heaven.
na anakutana na watu
And he met people
wale walikuwa wagonjwa
that were all sick, and he healed all of them.
akawaponya wote. Yesu ni mponyaji.
Jesus is a healer.
Yesu mwana wa Daudi ni mponyaji.
Jesus, the Son of David, is a Healer.
Kuna watu sio wagonjwa kwa mwili,
There are people that are not sick in their bodies,
lakini roho zao ni wagonjwa.
but their hearts are so sick.
Kuna watu hapa ni wagonjwa
There are people here that are very sick
kwa sababu kuna jambo anataka atendewe,
because there is something they want God to do for them.
na huyu mtu ni mgonjwa,
And this person is sick.
ana ugonjwa mwilini wake, katika roho, sio mwili wake, ni roho imegonjeka.
He has a sickness in the heart. It is not the body, but the heart is so sick.
Huyu mtu ana pesa
This person has no money.
na hajui atalipa nyumba na nini.
He has nowhere to get some rent.
Hiyo ni ugonjwa.
This is a sickness.
Huyu mtu anataka apokee mtoto na saa hii ana mtoto.
This man wants to receive a child. And right now there is no child.
Ugonjwa wake ni kutamani apate mtoto.
The sickness is desire for a baby.
Huyu mtu hana nyumba, anataka ajenge nyumba na hana pesa.
This person has no house. He wants to build a house. He has no money.
Hiyo ni ugonjwa.
That is a sickness.
Huyu mvulana ni mgonjwa, amefikia umri wa kuoa na saa hii ni mgonjwa na hana pesa, hana ng'ombe, hana mbuzi.
This boy is very sick. He has come to an age of getting married. And right now, he is sick. There is no money. He has no cows. He has no goats.
Sasa anasema nitafanya nini?
And he said, what am I going to do?
Hao yote mupatie Yesu sasa.
Oh, I come to give him Jesus now.
Hao yote mpatie Mungu.
All this we give unto Jesus.
Unaenda kupokea mke wako, ugonjwa utaondoka.
You are going to receive your wife, and the sickness will flee away.
Unaenda kupokea bwana yako, na huu ugonjwa unaenda kuondoka.
You are going to receive your husband, and the sickness will leave you.
Una ugonjwa wa kukosa kazi, moyo wako unatamani kazi.
The sickness of lack of job. Your heart wants a job.
Ukimwamini Yesu unaenda kupokea hiyo.
If you believe in Jesus, you are going to receive your job.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukimwamini Yesu, hata ikiwa na ugonjwa wa tumbo,
If you believe in Jesus, even if you have sickness in your stomach, your stomach believes Jesus, He is going to touch you.
tumbo yako mwamini Yesu atakungusa na utapokea uponyaji.
You will receive your healing.
Unaweza kuwa kifua chako kinauma,
Your chest must be paining.
unaweza kuwa mguu wako unauma.
Your foot must be paining.
Yesu akikunguza,
When Jesus touches you,
akikunguza kabisa,
when he touches you completely, you are healed.
unapona. Kuna mtu ana vizi wa watoto, hiyo ni ugonjwa wake moyoni.
Somebody has no peace for the children. That is a sickness in the heart.
Ukimwamini Yesu unaenda kupokea pesa.
If you believe in Jesus, you are going to receive your money.
Ukisoma Hagai mlango wa 2
If you read Haggai chapter 2,
pale 8 anasema dhahabu na fedha ni mali yangu,
verse 8, Bible says, gold and silver belongs to me, says the Lord of hosts.
asema Bwana wa majeshi, anasema Bwana wa majeshi.
Says the Lord of hosts.
Wewe ni mgonjwa, hiyo shida unayo,
You are sick. The problem that you have, give it unto Jesus.
mkabidhi Yesu, atakuponya kabisa.
He will heal you totally.
Ukimwamini Yesu, maisha yako yanaenda kubadilishwa.
If you believe in Jesus, your life is going to be transformed.
Utatembea sikie kama wewe ni kama kamvulana kadogo, wewe ni kama kamsichana kadogo.
You will walk and feel like you are a young boy. You feel like a young girl.
Utasikia miguu yako ni miepesi, ile shida ulikuwa nayo inaisha.
You feel like your feet are sore. The problem that you had will be taken away.
Kuna mtu nyumba yake ina amani,
Somebody, there is no peace in your house.
hata akitaka kuongea na mke wake na bwana yake
Even if you want to speak to your wife or husband, there is no space.
hakuna nafasi. Hiyo ni ugonjwa wa moyo.
It is a sickness in the heart.
Ukimwamini Yesu anaenda kubadilisha huyu mwanaume, huyu mwanamke, atakusikiza, atabadilishwa, atakufuata,
If you believe in Jesus, He is going to change that man, that woman. He will listen to you. He will be transformed. He will follow you.
na hiyo ugonjwa wa moyo
And that sickness of the heart will be taken away from your body.
utaondoka katika. Mkabidhi Yesu maisha yako yote.
Give to Jesus all of your life.
Kuna mtu mmoja anaitwa Filipo.
There is a man by the name Philip.
Ukisoma pale Yohana Mtakatifu mlango wa 14
If you read the book of John chapter 14,
unaangalia namba 9.
you read from verse 9.
Soma Kiingereza tusikie wanasemaje hapa.
14 mstari.
Chapter 14, verse 9. Okay, the Bible says, Jesus answered, "Don't you know me, Philip, even after I have been among you such a long time? Anyone who has seen me has seen the Father.
Haleluya.
How can you say, 'Show us the Father'? Don't you believe that I am in the Father and that the Father is in me?"
Amina.
Amen.
Filipo alikuwa anauliza swali.
Philip was asking a question.
Yesu alisimama katika hiyo mlango wa 14 mstari wa 6.
Jesus stood in that particular chapter number 14, verse 9.
Akasema, mimi ndimi njia na kweli
He said that I am the way, the truth, and life.
na uzima.
And the life.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
No man comes to the Father except through me.
Akamuuliza Yesu, tuoneshe Baba.
So he said to Jesus, show us the Father.
Akamwambia Filipo, yule alimuona mimi Yesu amemuona Baba.
He told Philip, whoever saw me, he saw the Father.
Unauliza nini Filipo?
What are you asking?
Mimi na Baba tuko kitu kimoja.
I and the Father are one thing.
Wewe Filipo unauliza,
You, Philip, you are asking,
simujui Baba, tuoneshe Baba.
I don't know the Father. Show me the Father.
Akamwambia, ikiwa umeniona mimi Yesu,
He said, if you have seen me, Jesus, you have seen the Father.
umemuona Baba. Na yale unataka, tuna umoja na Baba,
And anything that you want, we have oneness with the Father.
utatendewa.
It will be done for you.
Hapa amenena utatu wa Mungu:
Here he spoke of the Trinity of God.
Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit.
Wanafanya kazi wakiwa na umoja.
They work in unison.
Kwa hivyo Yesu akiwa hapa duniani, Baba alikuwa pamoja naye
So when Jesus was here on earth, God was with him.
na Roho Mtakatifu alikuwa pamoja naye.
And the Holy Spirit was with him.
Uungu ulikuwa pamoja na Yesu.
So the godliness was with Jesus.
Na Yesu akija kwako,
And when Jesus comes to you, your life is transformed.
maisha yako yanabadilika. Kuna watu mliteseka sana.
Some people have gone through troubles.
Mwamini Yesu na anaenda kubadilisha maisha yako.
Believe in Jesus. He is going to change your life.
Mwamini Yesu, hiyo biashara yako itainuliwa.
Trust in Jesus. Your business will be lifted.
Mwamini Yesu, hiyo ugonjwa umekusumbua miaka nyingi
Trust in Jesus. The sickness that has disturbed you for years, it is going to be taken away.
unaenda kuondoka sasa. Una shida ya mtoto wako, kuna mtoto wako mgonjwa mahali yupo, mwamini Yesu ni mponyaji.
You have a problem with your baby. Your child is sick. Wherever they are, believe in Jesus. He is a healer.
Ukisoma Yohana mlango ule wa 9 mstari wa kwanza mpaka wa 7.
If you read John chapter 9 from verse 1 to 7,
Huyu ni mtu alizaliwa akiwa kipofu tangu kuzaliwa.
is a man who was born blind from birth.
Na huyu wanafunzi wa Yesu wakaulizana,
And the disciples of Jesus asked,
huyu kipofu ni wazazi wake walifanya dhambi ama ni yeye ama alizaliwa akiwa kipofu?
is it that the parent of this man did committed sin, or it is the man, or he was born the way he is?
Akasema Yesu akasema wazazi wake hawakufanya dhambi awe kipofu ama yeye hakufanya dhambi, lakini ni kazi ya Mungu idhihirishwe ndani yake.
Then Jesus said the parents never committed any sin, nor the man, neither was he born this way, but he was born so that the manifestation of God's power may be seen.
Haleluya. Mungu akubariki.
Amen. God bless you.
Kwa hivyo pale pale
So there,
Yesu anamtazama akasema, nimekuja ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu.
Jesus looked at them. He said that I came as the light to the world.
Akatema mate chini,
Then he spat on the ground.
akakoroga mate yake
Then he made some mud
na akampaka matope katika macho yake,
and he smeared on his eyes.
akampaka matope, akamwambia, nimekutuma katika birika ya Siloamu.
Then he smeared on the mud. He told him that I sent you to Siloam.
Na akaenda akanawa,
Then he went and washed.
akarudi akiona.
Then he came back seeing.
Haleluya!
Hallelujah.
Yesu ni Mungu wa miujiza.
Jesus is a God of miracles.
Yesu ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme.
Jesus is the Lord of Lords. He is They said that he resembled the man.
Wakasema ni yeye, wengine wanasema ni yeye,
Some said he is a likeness of him.
wengine wakasema anafanana naye.
Some said it is him. Others said that he resembles him.
Kipofu mwenyewe akasema mimi ndiye,
And the man said, I am the one.
nilizaliwa nikiwa kipofu
I was born blind.
na nimekutana na mtu anaitwa Yesu,
But I have met a man by the name Jesus.
akakoroga matope na akapaka macho yangu, akanituma katika Siloamu, nikanawa, nikarudi nikiona.
Then he spat on the ground and made some mud. He smeared on my eyes. He sent me to Siloam to go and wash. I came back seeing.
Ukiguswa na Yesu utapata kuona tena.
If Jesus touches you, you will receive your eyesight forever.
Kuna watu ni kipofu wa kiroho,
Some people are blind in their hearts.
kuna watu ni vipofu wa kiroho.
Some people are blind in their heart.
Wakiguswa na Yesu
If they are touched by Jesus, they will receive their eyesight.
wanapata kuona. Kipofu akapata kuona.
And the blind man received his eyesight.
Mambo ya kuombaomba barabarani ikaisha.
The behavior of begging in the roads came to an end.
Ukikutana na Yesu atabadilisha maisha yako.
When he meets Jesus, he changes your life.
Mambo ya kuombaomba itaisha.
The behavior of begging, it will come to an end.
Utakutana na tajiri wa matajiri,
You meet the rich of the riches.
yeye anabadilisha maisha yako.
He changes your life.
Simama umpigie Yesu makofi.
Be on your feet and appreciate Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Piga Yesu makofi tena.
Put your hands together for Jesus.
Ndio.
Oh,
Utukufu ni
glory, glory, heaven and on earth.
Yesu alikutana na kipofu,
Jesus met the blind man.
kipofu akapata kuona
The blind man began to see.
na akamfuata njiani, akamfuata njiani akiona.
And he followed him on the way. He followed him on the way. He could see.
Je, utaendelea kumfuata Yesu kwa sababu umepata kuona sasa?
Will you continue following Jesus? Because you can be able to see now.
Utakuwa wewe sio mtu wa kawaida.
You will not be a normal somebody.
Haleluya!
Hallelujah.
Piga Yesu makofi.
Appreciate the Lord Jesus.
Inua mikono mbele za Bwana.
Lift up your hands unto Jesus.